Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi sana tunaamini ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya kutupatanisha, lakini damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake walipokuwa wakishindana naye, iko damu ya Yesu iliyokuwa ikiwalinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Walipokuwa wakishindana naye, iko damu ya Yesu iliyowatamia ikiwalinda, wakapata nguvu, wakashindana naye. Unabasika. Damu ya Yesu inatulinda. Damu ya Yesu inatulinda. Unaweza usielewe, ngoja nitumie mfano huu. Tunapopigana katika ulimwengu wa roho, tunaposhindana na falme, ile damu ya Yesu iliyotutakasa, ile damu ya Yesu iliyotupatanisha, maana yake imetufunika, inatupa ujasiri, inatupa nguvu za kupigana na shetani. Tuna mtu mmoja ananielewa? Maanake hii damu inatulinda, hii damu inatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika ardhi, wale waganga wanapotaka kutambika, wanachukua mifugo, wanyama, wana zile damu za mafahari, wanaenda kwenye ardhi, wanaanza kutambikia. Maana yake ile damu itanena kwenye ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ataenda ambaye hana Yesu ndani yake, ndio maana unasikia watu wanahama nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna jambo lilifanyika. Amen sana. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Amina sana. Amina sana. Lakini akienda Mkristo, mtu aliye na Mungu anaelewa vyema kuitumia damu ya Yesu, unasema ninainyunyiza katika ardhi hii, ile damu ya kunyunyizwa, maana yake damu ya Yesu inapomwagika katika anga, katika ardhi, inavunja yale maagano ya giza. Tuna mtu mmoja ananielewa hapa. Laikata si anapatika. Kuna maeneo fulani wanasema ya kwamba hapa huwezi kushika, anaruhusiwa kushika babu, lakini aliye na damu ya Yesu, oh, karama,